Basi imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu na hata nchi, Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, asante kwa neema na rehema. Neno kwa neno sawa ninavyokupendeza kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kitabu ni Mathayo 25, Mathayo 25 kuanzia 31, Mathayo 25 kuanzia 31. Mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu wake. Mwana wa Adamu inaongea kuhusiana na Yesu Kristo. Yesu alikuja duniani kupitia njia ya mwanadamu ambaye ni Mariamu. Mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu wake na malaika wote watakatifu pamoja naye, ndipo atakapoketi juu ya kiti cha enzi cha utukufu wake. Maandiko yanaeleza Yesu atakuja. Yesu atakuja na malaika watakatifu. Yesu atakaa katika kiti cha enzi chake. Yesu atakaa katika kiti cha enzi chake. Mathayo 25 tuangalie 32. Mataifa yote, Waislamu, Wakristo, Wahindi, Wapagan, mataifa yote, makabila yote, mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawatenga. Yesu atawatenga kama mchungaji anavyotenga kondoo na mbuzi. Yesu anasema anakuja, na Yesu atakaa kwa kiti chake cha enzi, na Yesu atafanya kutenga kama mbuzi na kondoo. Ni rahisi sana kujua mbuzi ni gani na kondoo ni gani. Ni rahisi kubagua mbuzi na kondoo. Ni rahisi sana kujua kondoo ni nani. Ni rahisi sana kujua mbuzi ni nani. Maandiko anasema Yesu atakaa katika kiti cha enzi na Yesu atachagua. We, hapa ni rahisi kuchagua mwanamke na mwanaume, mwanamme, mwanamke, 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 mwanaume, mwanaume, mwanamke, mwanamke, mwanaume, mwanaume. Ni rahisi. Yesu anasema atakapokaa katika kiti chake cha enzi itakuwa rahisi, itakuwa rahisi. Mbuzi, kondoo. Wewe ni nani? Wewe. Yesu anasema kuna makundi mawili, mbuzi na kondoo. 30 na Mathayo 25:33. Yesu ataweka kondoo upande wake wa kuume. Kuume ni right hand side. Yesu ataweka kondoo upande wake wa kuume na mbuzi upande wake wa kushoto. Kondoo ni nani? Yohana. Mungu anataka ujiangalie, wewe ni kondoo. Yesu anasema kondoo ataweka mkono wa kuume. Kondoo hatachomwa. Wale walio mkono wa kushoto ambao ni mbuzi watateketezwa. Kwa nini? Yesu asili yake, Yesu akija duniani alikuja kama mwanakondoo. Yesu ni mchungaji wa kondoo. So kondoo ni akina nani? Kondoo ni akina nani? Mathayo 10. Hebu jiangalie kama unafanana hivi. Kondoo ni wale watapewa uzima wa milele. Yesu ataweka mkono wa kulia. Jiangalie kama unafanana hivi. Nami pia. Mathayo 10:27. Kondoo wangu, Yesu anasema kondoo wangu husikia sauti yangu, nami nawajua, nao unifata. Yesu anasema wao ndio kondoo. Yesu anasema kwa Mathayo 10:27, kondoo wangu husikia sauti yangu, kondoo wangu husikia sauti yangu, nami nawajua, nao unifata. Ona, mfata Yesu. Mbuzi ni nani? Mbuzi ni wale ambao hawasikii sauti ya Yesu Kristo na hawaifati. Hawaifati. Yesu anakuambia tubu dhambi. Yesu anakuambia tubu dhambi, geuka kwa njia mbaya. Mathayo 4 mstari wa 17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni.
Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kondoo anasikia sauti ya Yesu Kristo. Kondoo anatii amri za Yesu Kristo. Yohana 14 mstari wa 15, Yesu anasema mkinipenda mutatii amri zangu. Yesu anasema mkinipenda mutatii amri zangu. Kondoo anatii amri za Yesu Kristo. Amri ni zile zile: usizini, usizini, usiibe, usiibe, usiwe na miungu mingine, usiwe na miungu mingine. Yesu hana amri zingine kando na zile Mungu alimpatia. Wewe ni kondoo. Wewe unatii neno la Mungu, unatii neno la Yesu Kristo. Yesu anakuambia utubu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Lini uligeuka kwa njia mbaya? We nani? Wewe. Mwisho wako lini uligeuka kwa njia mbaya? Yesu anasema kondoo anamtii. Kondoo anaweka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Wanageuka kwa njia mbaya, wanaamini damu iliyomwagika msalabani, wanaoshwa. Kondoo anaishi maisha matakatifu. Mbuzi hawajali. Mbuzi ni wenye dhambi, hawajali. Dhambi inawapendeza. Wanafurahia dhambi, dhambi na wa entertain. Yesu anasema siku ya mwisho itakuwa rahisi. Atachagua kama vile mbuzi anachaguliwa na kondoo. Yesu atachagua hivyo. Kondoo ni wale wanasikia sauti ya Bwana. Kondoo ni wale wanasikia neno la Mungu, wanatubu dhambi zao na kumwamini Yesu Kristo. Wanatubu dhambi, dhambi zinaoshwa. Wanatubu dhambi, dhambi zinaoshwa. Mungu hataki upoteze maisha yako. Mungu hataki upoteze muda wako ambao umepewa hapa duniani. Mungu anataka uinvest. Uinvest katika maisha yako, uinvest katika time yako. Uinvest muda wako kwa kumjua Mungu. Uinvest muda wako kwa kumjua Mungu. Angalia sana maisha gani unaishi. Yesu anasema akikaa katika kiti cha enzi. Yesu akikaa katika kiti cha enzi atakuwa ni kama anabagua mbuzi na kondoo. Mbuzi wanasikia sauti, mbuzi hawasikii sauti ya Yesu Kristo. Kondoo wanaisikia. Mbuzi hawatii amri za Mungu, kondoo wanazitii. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Yesu anasisitiza geuka kwa njia mbaya. Yesu anasisitiza tubu njia mbaya na muamini Yesu Kristo, dhambi hizo zioshwe. Weke imani kwa Yesu Kristo, dhambi zako zitakaswe. Hakuna msamaha wa dhambi nje ya damu ya Yesu Kristo. Hakuna kusamehewa dhambi nje ya damu ya Yesu Kristo. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya.